Profesa Ndakidemi, swali la nyongeza kwa kifupi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Watoto wenye ulemavu ni wengi sana hapa nchini. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwatambua huko waliko vijijini, wilayani na mikoani ili waweze kupatiwa huduma ambazo wanastahili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu kwenye swali langu la msingi, kwenye majibu yangu ya msingi, lakini pia niongeze tu kwamba Mheshimiwa Profesa amesema watoto wenye ulemavu ni wengi sana. Sisi tuna takwimu za kisensa, sio wengi kwa kiwango hicho, na tunazo takwimu ambazo zinatusaidia kuweza kwanza kuwatambua, lakini pili kupata muda wa kuweza kuwasikiliza, na tatu kuwahudumia. Na moja ya huduma ambazo tunazitoa ni pamoja na hizo nilizosema, kutenga bajeti kwenye halmashauri zetu, lakini pili kutengeneza mfumo mzuri na uratibu kupitia Wizara ya Afya na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, kutengeneza utaratibu wa kuweza kuhakikisha huduma zao za kibinadamu zinazingatiwa. Lakini pia serikali tumechukua hatua nyingine, hata haki yao ya elimu. Tunazo shule maalum ambazo zinafundisha, zipo mkoa wa Njombe, Singida na maeneo mengine, ikiwa ni pamoja na kutengeneza utaratibu ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mtakumbuka, alitoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa shule wa mabweni katika shule kuweza kusaidia watu wenye ulemavu na kutengeneza miundombinu rafiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kweli kupitia katika sekta ya watu wenye ulemavu tumefanya vizuri na kwa hatua kubwa sana. Hata kwa wale watu wenye ulemavu kwa ujumla tumeendelea kutoa fedha, kwa mfano za kuwasaidia zile 2% kwenye halmashauri. Tumeendelea pia kuhakikisha kwamba wanapata fedha katika wakati wote, na sasa hivi hata ombaomba umeona wamepungua.
Asante sana.
Ni kazi nzuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani hoja ilikuwa kwamba kwa mfano saizi ukiulizwa tunao watoto wenye ulemavu wangapi, kwa sababu kama hatuna hizo takwimu za tunao wangapi, maana yake ndio hoja yake. Kuna watoto wanazaliwa wana ulemavu wanafichwa ndani. Kuna watoto hawaendi shule kwa sababu hawana viti mwendo. Kuna watoto hawaendi shule kwa sababu wazazi hawana uwezo wa kuwabeba, yaani vitu kama hivyo. Kwa hivyo nadhani hoja yake ni kwamba serikali lazima iwe na utaratibu wa kuwatambua kwamba nyumba ile hatujamuona huyu mtoto, mbona alizaliwa kipindi fulani hajaenda shule mpaka leo, yaani awe anafuatiliwa kwa sura hiyo. Ndio ilikuwa hoja ya Mheshimiwa mbunge. Lakini kwa maana ya juhudi ambazo serikali inazifanya, juhudi ni kubwa sana, lakini wako watoto bado ambao hawatambuliwi, kwa hivyo hawapati huduma.
Mheshimiwa Spika. Asante Mheshimiwa Spika, ni kweli tuliliona hilo kama serikali na tayari hatua tumechukua. Mojawapo ndio niliyosema kutengeneza mwongozo wa utambuzi mapema wa watoto wenye ulemavu ambao umetoka mwaka jana na tumekwisha kuanza kufanyia kazi. Hatua ya pili ni sensa ya watu na makazi iliyofanyika. Tunatafsiri zile takwimu ambazo tayari tunazo, na tatu, tayari maafisa ustawi wa jamii katika halmashauri zote tumehakikisha kwamba wanafanya kazi sasa ya kwenda katika kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, mitaa, ili tuweze kupata takwimu kwa ujumla, na wale ambao tayari tumekwisha kuwabaini hata kupitia mpango wa TASAF tumekwisha kuanza kuwahudumia. Kwa hiyo tunasubiri tuweze kupata takwimu, Mheshimiwa Spika, zile za sensa sasa kwa tafsiri ya wataalamu.